Jamani, nawaambia karibuni wageni wote jamani, leo tuko furahani, harusi twashangilia. Twende. Naam, sasa niwape salamu, salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum, naomba kuitikia. Jamani, baada ya sala na salamu, kuna jambo la muhimu naomba mlifahamu nyote mlohudhuria, kwa ndugu uloa na binti ulolewa, kudumu ndoa twaomba kuzingatia. Jamani, leo vijana wawili wameitikia kauli ya mtume wetu Rasuli, ndoa wamejifungia. Nami naona la haja uzuri ni kuwataja kwa majina moja moja, nyote mpate sikia. Twende.
Sema, sema.
Bila hata wasiwasi na anza bwana harusi na kisha bibi harusi, jina lake nawambia. Jamani, bila hata kuteleza, jina lake ni Faruku. Kijana yupo makini mjini ametulia, ni kijana muungwana, ana roho nzuri sana, hapendi kutukana na Mungu amemjalia. Nisemayo siyo siri, dogo Kide ana kiburi, kila jambo ushauri ndipo akalingilia. Hata hili la kuwa wengi walishauriwa na ujibu wakatoa kwamba wamesharidhia, ndo ikaanza pilika ya posa kulileta.
Sawa.
Leo hivi tuko naye ndoa amejifungia. Sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu ala nabii. Dogo nikupe hongera kwa uamuzi wa busara, kuacha ukapera kwenye ndoa kutulia. Kisha toka kazini sizame tena, sikae tena bomba mbili, kwanza ufike nyumbani Bifaiza kumwangalia. Hayo ni ya bwana harusi, sasa ni ya bibi harusi. Sina hata wasiwasi, jina lake nawambia. Jamani, bila hata kuteleza, jina lake ni Bifaiza, yake ninayaelezea muweze kuyasikia. Mwili wake si mkubwa, uso wake umepambwa, si utani ameumbwa. Bifaiza nawambia ni mtoto wa hakika, Bifaiza kaumbika, kile mate kameza kwenye ndoa kaingia. Faiza bibi harusi utadhani ni mtusi, ukiona zake nyusi machoni zimeenea. Ilahi Mola muweza kamtengeza Bifaiza Kide. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itikia wa alaikum salam. Naam. Dada, umepata wako kipenzi cha roho yako, litulize jicho lako, ndoa kuifurahia na mume wako ucheke. Sikia binti wa kike, jitahidi usichoke, wema kumfanyia. Fanya kila kula hali la mumeo kulikubali, ila lisilo halali kulikataa ni sheria.
Oh! Eh,
Akikuita itika, itika bwana labaika, na uende kwa haraka shida yake kusikia. Wasemaje mume wangu, kipenzi cha roho yangu, peke yako ndiye wangu, kipi umeniitia? So mume agomba nawe ukajigamba, talaka utozilamba, ubaki kuyajutia. Waheshimu wakwe zako, wamzaa mume wako, shemeji mawifi zako, furahi wakikutembelea. Sasa dua taombeni, mikono nyenyueni, amina itikieni, wote mtakaosikia. Mungu awape furaha, maisha tele yenye raha, waifikie shabaha ile walokusudia. Ya Ilahi ya Jalali, zitengeze zao hali, wasichukie kusali, akhera watajutia. Ilahi Mola Mwenyezi, wajalie uzazi, watoto wenye mapenzi dunia akhera pia. Asema bwana mdogo Kide kwa Faiza, Wallahi binti wa watu machoni kaonekana, moyoni katuama, sina budi kulalama na hili halina lawama. Na hivyo niwaambieni tu kwamba baada ya kuchukua Bifaiza kwenda nyumbani pale, tutakwenda kupata fatha za wazee, lakini vijana nitawapeleka Rotana Hotel, na ndio maana nimekula hii suti kwa ajili ya kwenda kuwafikisha Rotana Hotel.